Karibu sana. Leo ni siku nyingine, nafasi nyingine tena. Umekuwa ni utaratibu wetu karibia kila siku tunakutana hapa na wote tuko tuna lengo moja sana, ni kujifunza juu ya mambo mengi yanayomhusu Mungu, na kupitia haya wanaotufunza wengi wao ni wale ambao wanamjua Mungu kwa maana ya wanajua maandiko yake, neno lake, lakini kabla yake pia waliwahi kuishi maisha aina fulani. Wana ushuhuda sana, wana mikasa, wana mapito ya aina fulani ambao waliwahi kuyaishi kipindi cha nyuma. Kwa hiyo leo tumepata bahati, tuko na mtumishi wa Mungu hapa leo, lakini huyu kabla kipindi cha nyuma aliwahi kuwa mwenyekiti wa waganga na wachawi Afrika Mashariki na Kati, si ndio?
Naam.
Afrika Mashariki na Kati alikuwa mwenyekiti wa waganga na wachawi, lakini pia alikuwa ni imamu wa msikiti. Kwa hiyo tuko naye leo hapa. Ukishasikia mtu ni mwenyekiti wa waganga na wachawi, manake humu ndani kuna matukio. So matukio yako ni mengi sana ambayo aliwahi kuyashiriki akiwa huko gizani, lakini baadaye kama ambavyo unajua uzuri wa Mungu, uzuri wa Yesu Kristo, kuna wakati huwa anawatoa watu hata kama wapo huko, na baadaye anawafanya kuwa nuru, wanalizungumza neno lake na kufanya vitu vingi kuhusiana na yeye. So tuko naye hapa, ana mambo mengi tunakwenda kujifunza hapa kutoka kwake. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Za uzima, kwema kabisa.
Namshukuru Mungu mzima kabisa afya.
Nimefurahi kukutana na wewe.
Amina. Na nashukuru pia.
Karibu sana kwenye kipindi chetu. Kipindi chetu kimekuwa ni kizuri kwa sababu kimekuwa kikifuatiliwa pia na watu wengi.
Amina.
Watu wamekuwa wakijifunza vitu vingi juu ya masuala mbalimbali, hasa kuhusu Mungu, lakini pia kuhusu ushirikina, kwa sababu wanapata kusikia kumbe watu walio kupita kwenye vitu vya aina fulani, kumbe mambo yakogo hivi.
Amina. Amina.
Kwa hiyo inakuwa ni nafasi nzuri pia ya kuweza kusikia na kujifunza vitu kutoka huko.
Amina. Amina.
Kwa majina unafahamika majina gani?
Amina. Jina langu naitwa la kwanza kabisa Hassan Salum Kimweri. Kwa sasa Jeremia Salum Kimweri.
Kwa sasa Jeremia.
Ni mchungaji na mtumikia Mungu kwa huduma ya End Time Ministry.
Okay. Sawa. Inaitwa?
End Time Ministry.
Okay. End Time Ministry.
Yeah.
Sawa.
Huduma ya nyakati za mwisho.
Okay.
Nimeokoka na mpenda Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Amen. Amen, amen, amen. Sawa. Tumefurahi kukutana na wewe.
Amina.
Sasa hivi ukiwa mtumishi unampenda Yesu Kristo, lakini huku ni mwishoni.
Ndio.
Lakini nyuma yake ulikuwa hata pengine humjui Yesu, na pengine kuna namna fulani ulikuwa unamsikia, lakini kwako alikuwa kila mmoja anajua ana namna ambavyo anakutana na Mungu kwa wakati wake.
Sawa. Sawa kabisa.
Sasa tuanze hivi. Kwanza tujue angalau background kidogo ya nyuma.
Ndio.
Yani kwa sababu kwanza, kwa mfano kama ulikuwa imamu wa msikiti, maanake ulianza kujua Qur'an.
Ndio. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Kwanza turudi mwenyeji wa wapi na maisha ya nyuma pale yalikuwaje mpaka kuanza kusoma Qur'an.
Sawa. Mimi ni mwenyeji wa Tanga, maeneo ya Muheza, kijiji cha Wafungo, kata ya Manyiro.
Ndio.
Nimeokoka na mpenda Yesu, kata ya Manyiro.
Kijiji cha Wafungo. Okay, sawa.
Kwa kabila ni Msambaa.
Sawa.
Namshukuru Mungu kwa sababu ameniokoa mpaka nifika hapa, ni kwa neema ya Mungu.
Ndio. Amen, amen, amen.
Mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa katika watoto 15.
Okay. Ndio.
Baada ya kuzaliwa sikubahatika kwenda shuleni.
Ndio.
Elimu yangu ni chekechea. Na nikajifunza hizi kazi za uganga toka mwaka 1965 nikiwa na umri wa miaka 5.
65. Miaka zamani sana.
Baada ya kujifunza hizi kazi,
Kabla ya kujifunza, kwanza ulijifunzia wapi na ilikuwaje?
naam,
Kwa sababu ukiwa mdogo, yani hujui kitu chochote.
ndio
Kama ni uganga kukufunza, manake kuna namna ulikutana na yule mtu aliyekufunza, ilikuwaje?
babu yangu alikuwa ni mtaalamu wa hizo kazi.
Babu.
Sasa akaona kabla hajaondoka apate mlisi.
Okay.
Mlisi ni mimi mjukuu wake.
Aha.
Sababu nilikuwa naenda Kilingeni. Kienda Kilingeni najifunza namna ya kutabania tunguli. Kutabania ni kushika ule ulimi wa tunguli na kugonga gonga kuita watu.
Kale kakushikia kale ambako unaingiza kuna nani, unafanya fanya hivi.
Sasa nilikuwa natabania tunguli.
Aha.
Baada ya tunguli, babu akienda kuogesha watu mikosi, wanaenda naye.
Okay.
Akienda kupiga zongo, wanaenda naye. Akiruka na ungo, wanaenda naye. Sasa sehemu nyingi babu alikuwa akifundisha. Baadaye ananiambia, Tunaenda kuchimba dawa, naenda naye.
Mm.
Matokeo yake nikahitimu. Baada ya kuanza kuhitimu, babu akasema sasa mjukuu wangu lazima nikupike.
Mm. Okay.
Nilichukua pipa la mafuta ya kula, nikaingizwa kwa ile pipa la mafuta ya kula pamoja na nyoka ndumila kuwili.
Okay. Nyoka.
Ehe.
Nyoka ndumila kuwili. Ni nyoka wa aina gani?
Anang'ata kuna huku. Sawa.
Yaani ana vichwa viwili.
Ehe.
Huyo nyoka waga yupo au alikuwa ni wa mazingira ya kichawi chawi?
Nyoka yupo. Nyoka yupo.
Yupo. Aha.
Sawa.
Mm.
Akatiwa yale mafuta na karatasi la yaani kamanisha Kiarabu.
Mm.
Tukachemka kwa pamoja.
Na yule nyoka. Yana moto hayana moto?
Ah, ukishaambiwa anachemka maana na moto.
Aha.
Chemka maana ni cha moto, sawa.
Okay.
Ah, cha baridi hakichemki.
Kile cha moto na wewe unausikia ule moto, ile joto.
Ndio maana ya kuiva katika uchawi.
Okay.
Ndio umeelewa.
Mm.
Ikawa inachemshwa namna hiyo.
Mm.
Basi baada ya kutolewa ile kwenye pipa, nikamezeshwa nyoka yule ndio bila kweli.
Mm. Mm. Ulimezeshwa.
Ehe.
Yaani ukammeza ndani.
Ehe.
Ilikuwaje?
Sasa hiyo ilikuwaje? Mambo ya kichawi ilikuwaje?
Mm.
Nikamezeshwa ili kukomaa na mambo ya uchawi.
Yaani uliambiwa sasa fungua mdomo wako mjukuu wangu.
Sasa ndio napigwa na ndio ndipo ile kazi. Sasa ukianza maswali wewe huwezi kuelewa point iko wapi. Sawa.
Sasa yote watu wanapenda wayajue pia hatua kwa hatua. Kwa hiyo mimi nikikuuliza kitu wewe kijibu mtumishi.
Ndio maana Ndio maana nakwambia kwamba mimi kwamba kumezeshwa ni kama unakula ugali. Sasa kule ilikuwaje unakula ugali?
Aha. Mm.
Kula ugali mtoto unalishwa ugali, mtoto unalishwa ugali ilikuwaje? Inakuwa ni ngumu.
Okay.
Ugali kwa mtu shibe, sawa.
Aha.
Ehe. Sasa hapo ni mambo ya kukomaa na mambo ya kichawi.
Mm.
Baada pale nikawa tayari nimekushaiva.
Haya, subiri kidogo. Na maswali mengi sana lakini nafikiri ni mazuri kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya, si unajua? Kwa watu eh.
Sema kidogo. Kwa hiyo ukiona unauliza maswali bila kukata na naendelea, utapata point nzuri.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Kwa sababu tunashuhudie baadaye tunauliza maswali hapo.
Mm. Sasa nikisema nikuache ushuhudie baadaye ndo nije niulize maswali. Mimi nitasahau maswali mengi sana. Nitasahau vitu vingi sana, pointi nyingi sana. Lakini labda nikuombe uvumilie. Kwamba hata nikiuliza kitu fulani, kijibu alafu tuendelee tena.
Kwa sababu unajua ukienda hivyo watu hawataelewa, kwa sababu nataka unaposhuhudia samahani, lakini ili watu waelewe vizuri.
Mm. Mm. Hamna shida. Mm.
Sasa unapokwenda hivi na hivi inakuwa ni ngumu kuelewa.
Mm.
Unaposhuhudia, unapoelezea
Mm.
ilivyokuwa ushuhuda wako, sawa,
Mm. Mm. Mm.
kiupana ushuhuda wako ulivyokuwa, sawa, watu wapate ufahamu ushuhuda ulivyokuwa, bali kwa moja mbili tatu, sawa.
Mm. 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 Mm.
Lengo sio kuwafundisha watu wajue, lengo ni kwamba nilifanya kazi hizi nikapita hivi nikapita hivi nikapita hivi nikapita hivi nikapita hivi, nikasoma elimu yangu wapi, sawa, nikaenda hivi nikaenda hivi nikaenda hivi, sawa.
Mm. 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 Mm.
Sasa baadaye nitakuwa na maswali kile kupitia, sawa.
Mm. Mm. Mm.
Niulize habari ya shanga, habari ya kalikiti, sawa, sijui umeelewa.
Mm. Mm. Nakuelewa?
Sasa ninaposhuhudia afu kasema kushuhudia, sawa, kama ninavyoshuhudia kanisani vile, sawa, anashuhudia ni mkutano vile, sawa, ili watu waweze, ila kuna sehemu tuulize maswali kwa msaada wa watu wengine.
Mm. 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 Nilikuwa nimekuuliza pale mtumishi. Yule nyoka wakati una ni kwamba uliambiwa mdomo aweka hivi au kuna dawa zilifanyika akaingia automatically au ulimshika akaingia na aliingia kipande kipande au mzima?
Ukisema kulishwa, maana kulishwa unajua
Mm. Yaani nakupa hivi.
maana kulishwa sio umekula, umelishwa, sawa.
Mm. Mm. Mm.
Tofauti na umekula mwenyewe, umelishwa.
Eh.
Maana kulishwa sio kitu kinarushwa.
Mm. Mm.
Mtoto sio unamlisha ina muda gani?
Eh.
Hebu mlishe, ndio maana kulishwa, sawa.
Eh. Ndio. Mm.
Ndio maana akasema nikalishwa. Sikia swali hicho, nikalishwa nyoka, sio nikala nyoka.
Okay. Mm. Okay, sawa.
Swali hapo.
Sawa. Alikuwa mzima au alikuwa ashakufa kwenye maji pale?
Kitu kichemshwa na hiyo kitu kichemshwa ina maana kimepikwa, lakini kipikwa hakiki kizima.
Mm. Mm. Lakini wewe ulipikwa nayo lakini wewe mbona ulikuwa mzima?
Sawa kabisa.
Eh.
Mimi nilipikwa kimomba kimazingara.
Eh. Okay.
Nini kimazingara, sawa.
Yeah. Mm.
Ndio maana mtu anapoingia kwenye paka Haingie ni mazingara. Sababu mbona mtu yuko ndani ya paka? Ni kimazingara.
Ndio.
Sawa. Lakini ukimwona sasa ile ni paka, lakini kimazingara.
Kimazingara ndio.
Ndio maana.
Nimekuelewa vizuri.
Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba nilipikwa kwenye pipa ya mafuta kula kwa muda wa siku 3.
Na ulikaa bila kutoka hapo? Au ulikuwa unatoka unarudi unarudi?
Ndio maana kama baada ya siku 3. Sasa baada ya siku 3, sio kapikwa leo, kapikwa kesho, baada ya siku 3. Yaani sana leo Wakristo wanasema wanafunga siku 3.
Yeah.
Sasa na maana ni maombi ya nini?
Ya siku 3.
Sawa. Sasa baada ya kupikwa nikatolewa kwa ile pipa.
Ndio.
Nikaambiwa sasa hapo umeshakomaa, naomba ni kichawi.
Kichawi. Ehe, nimekumbuka swali lingine. Ulisema kulikuwa kuna maandishi ya Kiarabu uliwekea mule. Yalikuwa ni yanahusu nini? Na kwa nini?
Ni masuala ya tiba.
Tiba. Unakumbuka labda ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya nini na yalikuwa na maana gani?
Kukusimika.
Kukusimika. Okay, sawa.
Kukusimika. Sawa.
Ehe, baada ya kuiva? Baada ya kutoka hapo?
Baada ya kutoka hapo tayari kawa mimi nimeshakomaa na mambo ya kichawi. Nimekuwa ni mtu mzito. Naweza nikaiamulia mambo nitakufanya mwenyewe.
Okay. Ehe, tuendelee.
Kama hivi. Sawa. Ndio maana ninachokizungumza hicho ni kwa muda mrefu toka mwaka 65.
Okay, sawa.
Sawa. Nimekaa na hali hiyo, kaendelea hali hiyo, baadaye babu akaniambia sasa mjukuu wangu, inabidi tuende sehemu ukaangalie mazingira
Okay.
katika miji mingine. Ndio nikaenda sehemu wanakoita Zebigida.
Zebigida. Iko wapi?
Ina maana ni kuzimu.
Ah, kuzimu.
Sawa. Kufika kwa Zebigida.
Okay, sawa. Kabla ya kwenda kuzimu, una kumbukumbu ya matukio yoyote baada ya kuwa kwa sababu ukiiva kuna jambo lolote lile, kuna kitu chochote kile.
Sasa ndio maana kwamba nikitoka hapo tunaingia kwenye matukio. Sasa uweze kutoka bila kufika sehemu fulani.
Ah, sawa. Ah, sawa.
Ndio nikasema subiri kwanza niende sehemu fulani, kwa sababu nataka niende kwanza kwenye kuzimu kwanza. Ndio nakuja kwenye habari za nini?
Yeah.
Tukio. Kwa sababu huwezi kuwa tukio bila kupita sehemu ambayo kwenye ngazi nyingine.
Ah, sawa. Okay, sawa. Kuzimu uliendaje? Njia gani?
Njia za kuzimu ziko nyingi sana. Nategemea kwa wanafunzi huwa wanapitia baharini.
Wanafunzi. Okay.
Sawa. Kwa wale waliokomaa kuna milango mingi tu.
Yeah.
Nategemea uko kata gani, uko tarafa gani, uko wilaya gani.
Okay.
Sijui umeelewa. Kwa sababu kila mkoa, kila wilaya ina milango yake.
Nakuelewa. Ndio.
Sasa itategemea wewe upo kata gani, uko wilaya gani, upo kitongoji kipi.
Okay.
Sijui umeelewa.
Ndio.
Sasa na mtu anataka kwenda Tabora, yuko Dar es Salaam, anasema apitie Mbeya.
Okay.
Si sahihi.
Yeah.
Sawa.
Ndio.
Ndio kitu ambacho kipo. Sasa nilipoenda kule kuzimu kujua mazingira ya kule na watu wanaishi kule na kurudi huku, nikawa naenda narudi, naenda narudi, naenda narudi ili kukomaa na mambo ya kichawi. Baadaye ndipo nikaambiwa kwamba inabidi nipate usafiri. Pate usafiri ambao utakuwa unaniwezesha kwenda kule bila kuwa na mtu mwingine.
Okay, sawa.
Sawa. Ndio nikapewa gari ambalo ile gari lina ukubwa kama mfuniko wa kisoda.
Kama mfuniko wa kisoda. Kama iko kifuniko.
Kama hichi hapa. Ambalo gari linaweza kupakia abiria 389,000.
Okay.
Na gari hii spidi yake ni dakika 15 datu za ile. Sijui umeelewa.
Okay, sawa.
Hii gari nilikuwa nikiitumia kupanda kwa ajili ya matukio mbalimbali.
Okay.
Sawa. Na hii gari nilikabidhiwa rasmi, ilikuwa namba ya usajili HHP kipeo cha pili.
Okay.
Unaelewa? Basi baada ya kutoka ile gari nikarudi katika hanga la dunia hii.
Ndio. Okay.
Sawa. Babu yangu akaniambia sasa unataka kukomaa na mambo ya kishirikina, lazima utoe kafara.
Okay.
Kutoa kafara ni kumtoa mama yako mzazi.
Ndio.
Ili akiondoka katika ardhi hii basi wewe utakuwa umekomaa.
Okay.
Kwa sababu na mimi nilikuwa natamani kufika katika hali hiyo, nikafanya hivyo ili komaa na mambo ya kichawi.
Okay. Okay, sawa.
Sawa. Baada ya kukomaa mambo ya kichawi,
Sawa, sawa. Niulize kidogo hapo. Usikereke na maswali yangu. Nawakilisha watu.
ndio.
Na nafikiri wanapenda pia hiyo kwa sababu mara nyingi ndivyo ambavyo inakuaga na ndivyo ambavyo waga tunafanya. Kwa mfano kwenye kafara hapo ya umesema ni mama, ili ulifanya nini?
Yeah.
Nini ilikuwaje? Yani ulimtoaje? Taratibu zilikuwa ni zipi?
Ukisema kafara bila kafara zinakufa.
Ehe. Sasa ilifanyikaje? Yani ulitamka tu kafara na akafa?
Kafara yani mambo ya ndani sana ya kichawi. Sasa nikianza kusema ilifanyaje? Mambo ya ndani ya kichawi.
Haimaanishi kwamba unafundisha, kwa sababu ukisema kafara ikamilike manake utazungumza dawa kulikuwa kuna hii na hii na hii. Sasa sio utaje dawa.
Ukisema kafara, masikia? Kila mtu kama mtu kafara, si kama kamua mazingira upo.
Okay.
Sasa kafara fanyaje, hiyo ndio kazi yako. Kama mtu kafara, yule kata mtu kafara, yule kamua. Sasa kafara fanyaje, kamuaje waje, kwa kisu, kamua kwa panga, yule kata kafara. Na kafara mtu kaua. Sasa kauaje? Ya mtu kafa. Sasa kafanyaje fanyaje mpaka kafa? Hiyo mimi ni ngumu sana kuelezea.
Okay, sawa. Kwa hiyo tukio la kumtoa mama kafara lilifanyika ukiwa mdogo. Kwa kiasi ambacho kulielezea kwa undani sana hujui, ila uliambiwa tu kama uko tayari tamka itokee.
Mdogo. Sasa maana kafara ni kitu ambacho wewe unataka kukomaa. Sasa huwezi kufahamu kiundani nilifanyia pia na kitu gani na nini, lakini bi mkubwa alikufa ghafla.
Yeah. Okay.
Sasa kafaje hapo mimi sikujua.
Okay, sawa.
Umeelewa?
Sawa, baada ya mzee sasa, okay, baada ya babu kukuambia hivyo na ukafanya hivyo na mama akafariki, nini kiliendelea?
Baada hapo mimi nikahisi kuwa na nguvu.
Okay.
Kuwa na nguvu mwilini mwangu. Kwamba nimekomaa mambo fulani fulani hivi. Sawa. Sasa baada ya kutoka hapo sasa nikawa sasa hii ni ngazi ya kwanza ya wewe kukomaa na mambo ya kishirikina.
Okay. Yeah.
Sasa tutafuta ngazi ambayo unaweza kukomaa zaidi na nyanja mbalimbali.
Sawa.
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 Baadaye nikawa sasa hivi bana kuna makanisa.
Ndio.
Sawa. Kuna makanisa ya kilokole, kuna makanisa sio ya kilokole, kuna misikiti.
Ndio. Ndio.
Sasa misikiti tulikuwa tuifuatilia sababu ni ya kwetu.
Okay.
Sawa. Tulikuwa dini na watu waliookoka.
Ya kwenu kwa maana gani? Ya kwenu unamaanisha nini?
Ina maana naweza nikasali mle lakini bado mshirikina.
Okay.
Sawa. Naweza nikasali lakini bado mshirikina.
Okay.
Sasa uwezi ukatafuta kufukuza kukua kwako ambayo ipo kwenye zizi zako mwenyewe.
Okay.
Sikielewa? Ina maana mchawi anataka kumla mtu, hawezi kuhangaika na mtu ambaye yuko nje ya yeye.
Nakuelewa. Sawa.
Mtu ambaye yuko nje na yeye ndiye anamtafuta.
Ndio.
Kama yuko ndani yake hana shida naye.
Sawa.
Maana yake nikimtaka yote nampata.
Ndio.
Ila yule ambaye yuko nje ndio kumtafuta.
Okay.
Na hususan mtu ambaye anasema ameokoka. Sawa.
Ndio.
Kweli kweli. Kwa sababu kuna kuokoka uongo uongo na kuokoka kweli kweli.
Okay.
Sawa. Naposema kuokoka uongo uongo, hapa ndio watu ndio wachanganya. Unaweza ukawa umeokoka. Sawa. Unaimba kwaya, unasali, lakini hujaokoka.
Okay.
Lakini umesema Yesu Bwana. Sawa.
Sawa.
Wachawi wanaangalia huyu mtu anasema ameokoka. Kwanza, anasoma Biblia. Pili, anafunga. Tatu, anaomba.
Okay.
Nne, anatoa sadaka la fungu la 10, zaka, dhabihu na ahadi.
Okay. Okay.
Sawa. Je, anawahi ibadani? Na ukisema ibadani saa 3, au saa 4, huyo hajaokoka bado. Kwa hiyo wanaangalia patano.
Okay.
Katika patano hapa ndipo tunapoangalia tukiwa kuzimu. Kwa sababu kuzimu kule kila Jumatano, Jumamosi kunakuwa na maombi ya kufunga na kuomba.
Sawa. Kuzimu. Mnafunga mnaomba nini?
Sio tunafunga, wanafunga.
Okay, kipindi kile?
Sasa mnafunga, mimi niko huko.
Au okay, sawa. Kuzimu wanaomba nini?
Wanaomba kwa Mungu wao aliye hai.
Okay.
Sawa. Ili kuweza kukamata wewe ambao unamjua Mungu wa kweli.
Okay.
Sijui umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Sasa wanapokaa kufunga na kuomba, wanaangalia nani katika dunia hii ameokoka.
Okay.
Sawa.
Baada ya hapo wanaangalia mchungaji gani ameokoka. Sawa. Wanaangalia mzee wa kanisa gani ameokoka.
Yeah.
Kwa kuangalia washirika wa kawaida.
Okay.
Sasa wakija hapo hiyo ni fungu la 10. Sawa. Sasa katika matukio hayo unakuta kuna mchungaji ambaye ameokoka. Ukimfuatilia unakuta amezungukwa na moto.
Okay.
Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Sasa ule moto unapofuatilia, ule moto unakufuatilia. Sijui umeelewa.
Nakuelewa.
Nachosema hivi kwa sababu kuna baadhi ya wachungaji mimi niwajaribu.
Yeah.
Sawa.
Ukiwa vile vile mdogo.
Nikiwa kidogo kidogo nimeinuka kidogo.
Okay, sawa.
Sasa hapo kupeleka kujaribu wachungaji ni kitendo cha kutaka kukomaa.
Okay.
Ndio maana katika matukio ambayo naweza kuyakumbuka katika kujaribu wachungaji. Kwa tukio moja tukiwa Mbeya.
Okay.
Jopo la wachawi, kuna mhubiri alikuwa anahubiri miaka 80 kama 82 83.
Okay.
Alipokuwa anahubiri mtu yule alikuwa watu Mbeya wanakuwa wengi sana. Wachawi wakasema hivi, huyu mtu lazima tumuue. Pindi kile kuna simu hizi za mezani.
Okay.
Sasa mchawi mmoja anaitwa Gilbert akapiga simu kwa mtumishi wa Mungu. Huyo mtumishi wa Mungu alikuwa mzee Moses Kulola.
Okay.
Baada ya simu yule mzee akapokea ile simu. Gilbert akasema napiga simu toka kuzimu, tuachie watu watatu mkoa wa Mbeya. Akasema yo, sina urafiki na mapepo kwa jina la Yesu. Aliposema vile jamaa akaanguka chini akafa hapo hapo. Na sisi tukamla nyama.
Ah, huyo mwenzenu. Okay.
Tukamla nyama. Lakini tuliwaambia usipige simu huyo mtu ana Mungu. Sawa. Tukaondoka pale. Tukaanza kutafuta namna ya kukamata wachungaji waliookoka.
Sawa. Kabla ya wachungaji vitu vilianzia tu kwa wachungaji, kulikuwa hakuna nyuma pengine watu wa kawaida labda ambavyo
Hauwezi ukaanza watu wa kawaida, kwanza anza na wachungaji.
Okay, sawa.
Ukishaanza na wachungaji, sababu mapadri ambao hawajaokoka hawana shida.
Okay.
Mazuri. Mapadri ambao hawajaokoka hawana shida.
Kwa nini hawana shida?
Kwa sababu hawana nguvu ya Mungu.
Okay.
Mazuri. Mimi nakumbuka padri ambaye aliniombea mimi. Sawa. Ni padri wa Anglikana. Alikuwa na nguvu zaidi sana tu. Sawa.
Okay.
Kuna makina padri kama wewe Padri Martin Ngoda. Sawa. Waliniombea mimi, sio waliniombea mimi hao. Na nikaona nguvu kwangu wakavunja mapepo. Sawa. Kwa sababu baada ya kuwafikia kwa jaribu jaribu, kwa sababu hawa watu wana nguvu ya Mungu. Sawa. Mazuri.
Okay.
Ila kuna baadhi ya wachungaji wanakuja kwetu wanaomba dawa.
Okay.
Yaani ya kuhubiria ili wajaze watu katika makanisa yao. Sawa. Hawa watu hawa ndio tulikuwa wanakuwa ni maajenti wetu kutuvutia watu katika makanisa yao.
Okay.
Ili tukitaka mboga tunachukua kanisani mwao.
Okay.
Sababu zile mboga zinakaa pale zinatulia. Sababu sisi tumeokoka, kumbe hawajaokoka. Wamekaa pale kwa sababu wale ni watu wetu. Ndio maana kuna makanisa mengine hapa. Sasa wameokoka lakini ni ya shetani.
Okay.
Sio maana nzuri tusema.
Nakuelewa.
Sasa hii ni namna ya kuweza kukamata watumishi wa Mungu waliookoka. Sawa.
Yeah.
Ukishindwa hapo unaenda kwa vijana. Kijana mnataka kumkamata ni pale anapotaka kuoa ama kuolewa.
Okay.
Sawa. Kuna wachawi wa kuitwa patrol torch. Patrol torch.
Torch.
Sawa. Vijana akifika kwenye uchumba, wa mnajua kijana huyu anakalia wapi.
Okay.
Mkishafahamu anakalia wapi, nenda pale kwake pale. Na torch patrol. Mnapiga dirishani. Sasa Bwana asema fulani mume wako. Nenda kumwendea kwa mwanamke. Bwana kwa mwanaume, Bwana asema fulani mke wako. Ondoka mpaka sehemu fulani. Sawa. Lakini sio Bwana Mungu wa mbinguni, ni Bwana wa kuzimu.
Okay.
Sasa kijana, Mungu amesema na mimi. Kwenda kwa mchungaji wake, baba Mungu ameniambia fulani mke wangu.
Akasema tuombe, mchungaji una maono, mimi ndio na maono zaidi ya wewe.
Okay.
Mungu kalionyesha. Mtoto anamchukua mwanamke, wanahama kanisani, wanaenda kuwezeshana wenyewe kwa wenyewe.
Okay.
Sawa. Kwa sababu yao ni nini? Maono nini? Patotochi.
Sawa.
Si ya Mungu wa mbinguni, ni Mungu wa kuzimu. Anaitwa Allah.
Anaitwa?
Allah.
Okay, sawa.
Allah ni Mungu mkubwa ambaye ni Mungu wa maruhani na majini yote.
Okay.
Sawa. Sasa ndio hapo maono huyu binti na huyu kijana wachukuane.
Okay. Okay.
Sawa. Matokeo yake wanahama kanisa. Kisa mchungaji kawaambia hawajaona maono.
Aha.
Hayo namna ya kujaribu kanisa.
Aha.
Sijui vizuri. Baada ya hapo
Nakuelewa vizuri. Habari, mambo vipi? Naamani uko sawa, uko mzima, uko poa. Nashukuru kwa sababu tumekuwa pamoja hapa kwa muda mrefu. Ni makutano yetu haya, karibia kila siku tunakutana hapa, kwa ni kitu kizuri. Tuko hapa na tunakutana hapa karibia kila siku. Na kushukuru pia kwa support yako ambao umewahi kuitoa, umeitoa, pengine au una mpango kuja kuitoa. Na kushukuru pia kwa hilo. Lakini kimekuwa kipindi kizuri, yamekuwa ni makutano mazuri kwa sababu kupitia hapa tumefahamu vitu vingi, tumejifunza vitu vingi kutoka hapa. Vyote karibia 90% vimetuelekeza tumkimbilie Mungu, kwa sababu tumeona hatari ya kutokuwa na ulinzi wa Mungu, kwa sababu uvamizi umekuwa ni mkubwa. Kuna vita vingi ambavyo vinaendelea, pengine hata kama hulengwi, lakini bahati mbaya vinaweza vikakupata. Nazungumza katika ufalme wa giza kwamba kuna wakati zinaweza zikakuataki hata kama wewe huna mpango huo, yani uko tu na mambo yako busy, lakini kuna hatari kama hizo pia ambazo zinaweza zikakupata. Kwa hiyo kipindi hiki kimetufundisha mambo mengi. Kwa hiyo ninakushukuru sana kwa hilo, na imekuwa vyema sana. Kwa hiyo imekuwa safi, lakini nimekuja mbele zako leo hapa, kuna jambo ambalo nimependa ni share na wewe. Na hakuna mtu mwingine wa kushare naye isipokuwa ni wewe, kwa sababu kipindi hiki kimekuwa kimetukutanisha hapa, kikitupa vitu vizuri, kikitufundisha mambo mazuri. Kwa hiyo kuna tatizo lilitokea kipindi ambacho nimetoka kukifanya cha Mzee Kilibwa Kigoma. Sasa nilikuwa na safari ya kutoka huko na kurudi, yani kwa maana ya kutoka Kigoma. Sasa bahati mbaya nikaibiwa baadhi ya vifaa vyangu vya kazi, kwa sababu unajua gari za kule zinakuwa sio nzuri mara nyingi. Kwa hiyo ukiwa na utaratibu wa kusafiri kwenye basi, nafikiri utakuwa unajua kuna wakati ambao waga mnaweza mkashuka sehemu kwa ajili ya kama ni kupata sijui chakula nini ile, umeelewa? Sasa mara nyingi mimi natembeaga na mabegi mawili. Begi moja linakuwa lina kamera, linakuwa lina kamera na mic basi, umeelewa? Lakini begi lingine linakuwa lina laptop pamoja na sijui nguo nini kidogo hapo, umeelewa? Sasa kukatokea bahati mbaya, kuna sehemu moja inaitwa Kakonko. Watu ambao wamewahi kusafiri Kigoma kwa njia ya basi, Kakonko, nafikiri washawahi kuijua hiyo njia. Sasa hapo tulishuka hapo kwa ajili ya chakula na nini. Sasa kwenye kushuka mara nyingi huwezi kushuka na mabegi yote, umeelewa? Lazima kuna vitu unaacha hapo. Sasa kibegi changu ni kidogo ambacho kina nini? Ambacho kilikuwa kina kamera. Maki kuna begi moja ni kubwa ambayo lina laptop na nguo, lakini moja ndio inakaa na nini? Inakaa na kamera. Sasa bahati mbaya nilivyoshuka nikawa mara nyingi wakati tunaachaga yote pale, sishuki nayo yote, umeelewa? Kwa hiyo wakati narudi sasa, tumemaliza pale, basi liondoke nini nini na nini, narudi sasa nikakuta kile kidogo hakipo ambacho ndio huwa kina kamera pale, umeelewa? So nikajaribu kuulizia pale, nikaongeongea na watu wa ile basi nini kuulizia, lakini mwisho wa siku ikawa haipo, kwa maana ya yaani ni kama imeibiwa sasa, umeelewa? Na ukawa hamna namna, kwa sababu kwenye basi pale kwa mfano waga wanakujaga watu wengi, yani kunakuwa kuna watu, movement za watu nyingi, kwa hiyo hata mtu anapoingia unakuwa hujui huyu kaingia nani, kaingia nani, umeelewa? So ikatokea hiyo bahati mbaya kwa nimepoteza ile kamera, kwa maana niliibiwa. Kwa hiyo sasa nikaona nitafanyeje, umeelewa? Nikaona hakuna namna, kwa sababu sina bei. Ile ambayo nilikuwa natumia ilikuwa gharama yake ilikuwa ni kama milioni 3. So nikasema siwezi kusubiri. Nikatafuta watu ambao waga wana hire hizi equipment za kurekodi na nini na nini, kwa sababu vipindi vinabidi viendelee. So nikawa nimetafuta watu kwa ajili ya hao ambao kwa ajili ya kurekodi vipindi.
Nini yani ambao wanauza sijui kamera sijui kwa ajili ya kurekodi vile vifaa vya shooting. So nikaongea nao, nimepata kamera, lakini imebidi ni kodi kwa sababu hakuna fedha ya kununua kamera kipindi hiki na vipindi inabidi viendelee. Kwa hiyo nimekodi, lakini gharama yake ni 50,000 kwa siku. So imebidi nifanye hivyo kwa sababu nisipofanya hivyo manake hakuna kipindi kitaendelea. Na lakini nimeona ni wazo zuri mimi nije ni share na wewe hapa kwa ajili ya kipindi hiki kimekuwa kikitusaidia watu wote, mimi pamoja na wewe pia. Na kwa namna fulani kimekugusa, umejifunza vitu vingi kupitia hapa. Kwa hiyo kama ambavyo kimekuwa kikikugusa, kikikufundisha vitu vingi, basi kuna hili swala liwe la kwetu sote, liwe la kwetu sote kwa maana ya umchango basi upite hapa, hii harambee kidogo kwa ajili ya niweze kupata hii kamera nyingine niweze kununua. Lakini this time around nilitamani tupate kamera kubwa zaidi kwa sababu ile ilikuwa ni kama thamani yake ni milioni 3, ilikuwa ni Canon, umeelewa? Lakini this time around natamani tupate, ilikuwa ni Nikon sio Canon. Safari hii tupate, kuna kamera inaitwa Canon, Canon DX. Ya kwanza nilikuwa natumia ilikuwa ni Nikon. Sasa hivi kuna kamera nzuri zaidi. Ningependa tupate kamera nzuri zaidi kwa sababu naona iko ndani ya uwezo wako, kwa mchango wako wowote, kwa kiasi chako chochote kile, basi uweze kunisupport pia niweze kuendelea na kipindi kwa sababu hakuna namna. So kamera ambayo naitamani, ambayo na wish tuipate, inaitwa ni Canon DX. Canon DX. So kama unaweza ukasearch kwenye simu yako hapo, kama unataka uione, ingia tu Google hapo, ulize kamera Canon DX, utaletewa. Thamani yake ni milioni 10. So tukipata hii itatusaidia kwa vitu vingi. Kwanza quality ya picha itakuwa ni kubwa, lakini tutaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja, kwa sababu malengo ni mengi, lakini fedha sasa ndio imekuwa tatizo. Kwa hiyo nimeona nilete kwako mtu wa Mungu, na nikuombe pia kwenye support kwenye hili, na imani liko ndani ya uwezo wako. So inahitajika milioni 10 kwa ajili ya kununua kamera hii ya DX Canon. So tufanye hivyo kwa kama ambavyo tumekuwa tukiguswa pengine kuwasaidia watu wengi. Wengine wanapitaga hapa kwenye vipindi, wanapitaga hapa pia mpaka wachungaji wanaeleza wana changamoto gani, wanataka wajenge huduma zao, sijui nini nini, lakini umekuwa ukitoa ukisupport pale. So kwenye hili pia msupport, kwa sababu sihisi Mungu anaweza akakugusa tu pekee pale ambako unatoa kwenye, kwa mfano wachungaji peke yake, alafu huyu ambaye kila siku niko hapa, ambaye unakuwa ukitazama hapa kila siku, alafu inapotokea changamoto kama hii ya mara moja moja ushinde kuchangia, itakuwa haiko sawa. Pia sihisi kama Mungu atakuona wewe unampenda zaidi. Ni vyema na wewe unafanya hivyo, lakini kuna hili pia limekuja. Kwa hiyo halina namna. Kwa hiyo nimeleta kwako mtu wa Mungu, unisupport pia kwenye hili. Ina maana litakuwa sawa. Na kiko ndani ya uwezo wako. Fanya kwa ajili ya Mungu, usifanye kwa ajili ya mimi. Kufanya kwa ajili ya mimi, unafanya kwa ajili ya Mungu lakini kupitia mimi, kwa sababu kipindi hiki assume umechangia kamera tumepata hapo, alafu fikiria vipindi vyote ambavyo vinakuwa vinaruka hapa, namna ambavyo watu wanakuwa wakielimika, wakiguswa, wakimkaribia Mungu, basi katika hiyo chain yote ya yani yule mtu wa mwisho ambaye amemjua Mungu mbinguni waga ni shangwe, umeelewa? Kwa Mungu, kwa maana anamaanisha hivyo. So Mungu kama anahitaji kutoa baraka au nini, ataangalia hii imepita kwa nani na nani, yani mpaka huyu kujua kupata huu karibu na mimi imepita wapi. Ataangalia kwa yule aliyerusha kipindi, nyuma ya kamera alikuwa nani, aliyesababisha kamera alikuwa nani. Kwa mambo yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo tufanye hivyo. Na namba nitakuwekea hapo chini, lakini na namba mbili, namba ya Tigo Pesa ni 06 72 92 30 92, na namba ya M-Pesa ni 07 43 0 53 804. Kwa hiyo nikushukuru sana na Mungu akubariki sana. Tufanye kwenye hili kwa sababu kuna gharama kubwa sana ambayo inaendelea sasa hivi, kwa sababu nitatakiwa kulipa 50,000 kila siku, kwa sababu kamera inabidi nikae nayo. Siwezi kusema eti, kwa sababu mimi mara nyingi huwa nasafiri, so siwezi kusema eti nikitaka kushoot ndio nikachukue. Ukifanya hivyo manake utapishana na watu na kuna vitu vingi vitatoka, kwa sababu muda mwingi pia nakuwaga mimi ni story yake, nipo huku nipo huku nipo huku. Kwa hiyo limekuja hili pia liko ndani ya uwezo wako na pengine Mungu amelileta kwako, so fanya hivyo na Mungu atakubariki sana.